Habari kila mmoja, hamjambo, mko hapa, inapendeza. Leo tutazungumza kuhusu nini kimetokea tena hapa. Ni umeme umekatika au ni nini? Kumekuwa giza. Nimejua ni nini. Ni mtoto wangu amekaa kule sebuleni anachezea taa. Aha, nitamwambia awashe haraka. Filipa, washa taa haraka. Fanya hivyo. Halo? Aha, asante sana, asante sana. Leo tutazungumza kuhusu taa inayoisha mafuta. Lakini taa ya umeme hawezi kufanya hivyo, si ndivyo? Namaanisha taa ya mafuta. Unatakiwa uwe na mafuta ya kutosha, la sivyo mafuta yatakapoisha taa itazima. Na hichi ndicho kitakachozungumziwa leo, na itakuwa ni baadaye kidogo, na tutajua hadithi hii ambayo Yesu alikuwa akizungumza kuhusu hotuba yake ndefu refu sana, ambayo juu ya mwisho wa dunia itakavyokuwa, na aliwaambia pia kuhusu upendo utakavyokuwa umepoa sana. Na alisema hayo kuhusiana na upendo na kwamba utakuwa umepoa, na hata mahusiano yetu yatakuwa yamepoa sana, na hatutaonesha upendo kwa wingi kwa kila mmoja. Inafurahisha, lakini ni vigumu sana. Unaweza kuona wakati mwingine watu wamepoa katika maisha yao. Haipendezi kabisa tukifikia huko. Lakini sasa tutaona ni nini kinatokea hapa leo. Kwanza hapa kutakuwa na pelelezo wa Biblia. Aha, watakuja hapa. Habari, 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 habari. Watakuwepo hapa leo na watatutafutia mstari wa Biblia, na leo watatufundisha. Na alafu kutakuwa na kuabudu, na baada ya hapo, sijui kama nitakuwepo hapa kipindi hichi, kwa sababu mara ya mwisho walinimwagia maua mengi, na baadaye atakuwepo ni Osborne Molel. Alifanya hivyo. Ndiyo, ni yeye hapo. Iliniwia vigumu, lakini nimemsamehe yeye. Nimekubali kumsamehe kabisa. Sawa, hivyo kisha atakuja Alexander atatuhadithia hadithi kuhusu mafuta yaliyoisha, halafu watoto waandishi wa habari watafuata, na mimi nitafuata mwishoni katika maombi ya ubunifu. Hivyo ndivyo itakavyokuwa leo. Hivyo kuweni makini, kuwa mwangalifu ili mafuta yasiishe. Tutaonana.
Michael alisema kuna kitu ameficha hapa.
Ndiyo, ngoja tutafute.
Sawa.
Ni vizuri, tuko vizuri kwenye kutafuta vitu.
Ndiyo, hapa nimepata kitu.
Mimi pia nimepata kitu.
Aha, njoo.
Nakuja.
Hapana, hamna kitu hapa. Je, umepata?
Je, umepata chochote?
Ndiyo, hii hapa.
Nimepata kitu hapa.
Oh, umepata?
Ndiyo.
Na mimi nimepata pia. Njoo, twende kwa pale.
Sawa.
Nashangaa tutafanya nini sasa?
Tujaribu kuyafungua. Ni kama kuna ujumbe kwenye makaratasi haya.
Ah, labda tuziunganishe.
Tufanye hivyo.
Niko vizuri kwa kuunganisha vitu.
Wote tunajua.
Tuko vizuri. Hamna kitu ndani ya hii. Aya, nitaweka pembe. Oh, ni karatasi zilizoandikwa.
Tuziunganishe.
Ndiyo, tujaribu. Hapana, hii siyo ya hapa.
Oh, kumbe sio hii. Na
Hapana, ni hii hapa. Ndiyo.
hii hapa. Na hii hapa.
Ndiyo, weka hapa. Sawa. Alafu na hapa.
Hapana, ni kwa hapa.
Ni kwa hapa na kwa hapa pia.
Ngoja tuweke kwa pamoja.
Sawa. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Yohana 1 mstari wa 12.
Mstari huu umeandikwa hapa pia. Ni sawa na huu tuliounganisha.
Ndiyo.
Nyosha mikono yako juu, mpe tano rafiki yako. Tuko marafiki wengi pamoja, Yesu yuko pamoja nasi. Tumekusanyika pamoja kwa sherehe kubwa. Simama tuimbe, rafiki yetu ni mfalme. Najua jinsi inavyobubujika. Nataka kila wakati kuwa nawe. Najua jinsi inavyobubujika. Nataka kila wakati kuwa nawe. Nyosha mikono yako juu, mpe tano rafiki yako. Tuko marafiki wengi pamoja, Yesu yuko pamoja nasi. Tumekusanyika pamoja kwa sherehe kubwa. Simama tuimbe, rafiki yetu ni mfalme. Najua jinsi inavyobubujika. Nataka kila wakati kuwa nawe. Najua jinsi inavyobubujika. Nataka kila wakati kuwa nawe.
Kweli najua inavyobubujika ndani yangu, nataka kila wakati nitembee nawe Mungu. Wewe ni baba yangu, ewe Mwokozi wangu, nitendee yaliyo mema na mazuri kila siku.
Sasa sikiliza wimbo wetu, sio juu ya rafiki wa kawaida, ni kuhusu yeye aliyekuumba, anakupenda. Najua jinsi inavyobubujika. Nataka kila wakati kuwa nawe. Najua jinsi inavyobubujika. Nataka kila wakati kuwa nawe.
Ishi nami, kaa nami, baba yangu, Mungu
Najua jinsi inavyobubujika.
Bubujika.
Nataka kila wakati kuwa nawe.
Mfalme wangu, muumbaji kila kitu.
Nataka kila wakati kuwa nawe. Nataka kila wakati kuwa nawe.
Hujambo, ni Ospa Mollel hapa. Oh, huwezi kufikiria ni kwa jinsi gani nahitaji kitu kitamu. Labda ni uoke kitu. Leo ni kuhusu mafuta na wale mabinti 10 waliomimina mafuta kwa mwana kondoo. Nahitaji kutengeneza kitu kwa kutumia mafuta labda. Baking powder, maji labda, kiasi cha ribina. Mafuta keki labda. Wow. Wow! Je, unaona ninachokiona? Ndio, unaona. Hili ni yai ambalo ni la kucheza. Inafurahisha sana. Kiukweli najua unajua ni nini tutafanya ni hii. Nitachukua hili la njano. Hizi hapa, badala ya kuvimiminia mafuta, tutaviwekea baking powder. Inafurahisha sana. Hatuhitaji ribena kwa sasa. Nahitaji kijiko. Ah.
Sawa. Tutatengeneza bomu la baking powder. Sawa. Utachukua limoja hivi, alafu utamimina baking powder ndani ya chai. Mimina moja. Nimeweka nyingi, labda viwili. Wow! Hivi. Nitasogeza pembeni ile upepo usije ukaviangusha. Uko tayari? Alafu nitamimina kiasi cha maji. Alafu utafunga, utaweka maji, kuwa mwangalifu. Na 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 na. Alafu utafanya hivi. Njoo hapa maji. Hapana! Na mimina. Uko tayari? Natakiwa kufunika. Tingisha, tingisha. Alafu wow! Huyu, wow. Wapi msaada? Kumekuwa giza kote. Na iko pale. Na nahitaji kuondoka. Kwa heri.
Hujambo, hapa nipo pamoja na Anita. Unaweza kusalimia watoto?
Habari, jina langu ni Anita.
Na
Msaada! Nini kimetokea? Kumekuwa na giza Alexander, naogopa.
hapana, usiogope.
Lakini kunatakiwa kuwa kuna mwanga au chochote.
Sawa, lakini angalia hapa, angalia nimeshika nini, angalia.
Una tachi?
Angalia. Ni vyema sana.
Lakini na mimi nataka niwe na tochi yangu peke yangu.
Oh, lakini hii ni ya kwangu. Hivyo niko nayo hapa.
Nahitaji moja pia.
Sawa, njoo tufanye hivi. Kwa sasa hivi umeme hamna, na nitakuhadithia hadithi kutoka kwenye Biblia na ni kuhusu mwanga, sawa?
Ndiyo, itapendeza sana.
Ndiyo, muda mrefu uliopita katika Biblia, alafu umeona umeme umerudi.
Ndiyo, umerudi.
Ndiyo, kwa hiyo nitaizima hii. Kipindi hicho cha Biblia hakukuwa na tochi, sio kama hii ya kuweka betri.
Hapana.
Ndiyo, kulikuwa na taa zinazoitwa vibatari, taa ambazo unaweka mafuta, hivyo inapokuwa inaungua mwanga unapatikana.
Aha, sawa.
Na hii hadithi ni kuhusu taa ya kibatari. Kulikuwa na wanawake 10 walioenda kwenye harusi, lakini yule mwanaume aliyekuwa bwana harusi aliwaambia wanatakiwa kujiandaa.
Unamaanisha nini kujiandaa?
Unajua, hawakujua bwana harusi atakuja lini, hivyo ingekuwa vizuri kama taa zao zingewaka na kuweza kumsubiri kwa muda mrefu mrefu bila taa zao kuzima.
Sawa, mafuta yaliisha na hawakuweza kwenda kuwazima kwa wenzao.
Wanawali wote 10 walikuwa na taa zao, lakini watano tu ndio walikuwa na mafuta yao ya ziada.
Nimeelewa.
Hivyo ilikuwa hivi. Walimsubiri bwana harusi kwa muda mrefu mrefu sana. Walitakiwa kusubiri. Kuna wanawake watano ambao mafuta yao yaliisha.
Hapana, sijaelewa unamaanisha nini hapo.
Ilikuwa hivi kwa sababu wale wengine watano walihitaji kutumia pia mafuta yao peke yao. Hivyo wale wengine walikimbia na kwenda kutafuta mafuta, hivyo walikimbia huko na huko kununua.
Sawa.
Unajua nini kilitokea? Yule bwana harusi alifika na kukuta wanawali watano tu.
Hapana.
Ni kweli. Kisha akaja bwana harusi. Bibi, nilisema bwana harusi. Ninamaanisha bwana harusi. Basi akaja, na wakati huo walibaki watano tu, wale wengine walikuwa wameondoka kutafuta mafuta.
Oh.
Kwa maana hiyo Wale watano walikuwa wamejiandaa na wale wengine watano walikuwa hawajajiandaa.
Wow, nimeelewa.
Hivyo tunaweza kusema hii taa ina mwanga.
Oh.
Unajua mwanga?
Oh.
Tunaweza kusema ni Yesu, na ni muhimu sana kila mara kujiandaa na kukaa kwa Yesu.
Hapana, mimi sijaelewa unamaanisha nini hapo.
Ngoja, inamaanisha kuwa Yesu kila mara yu pamoja na wewe, kila mara anahitaji kuwa pamoja na wewe, Anita.
Oh.
Na ni muhimu wewe kuwa pamoja na Yesu na kumngojea yeye na kujiandaa na kuwa rafiki yake bora. Ndiyo maana sikutaka kukuazima taa yangu.
Hapana.
Ni kwa sababu nafikiri ni vizuri wewe kuwa na taa yako. Hii hapa, angalia hapa. Kuna mtu aliisahau hapa.
Ha, moja kwa ajili yangu.
Ndio. Ndio, unaweza kushikilia hivi.
Naweza.
Sasa tunasema una mahusiano na Yesu, na mimi pia nina mahusiano yangu na Yesu. Hakuna tunachoweza kushirikiana ambacho kila mmoja wetu tayari anacho. Unaweza kusema kwa heri. Bye.
Tikisa mwili wako. Hey, hey, niite ujinga. Oh no, kama ninajali, kwa sababu siwezi kuacha kufurahi. Mungu wangu ni mkuu sana, nadhani napasuka na furaha. Sasa siwezi vumilia tena. Siwezi kukaa kimya, nataka kucheza cheza, na hisi jinsi inavyotokea ndani yangu. Siwezi kukaa kimya, nataka kuruka ruka, moyo wangu nafurahia mbele yako, nahisi jinsi inavyotokea ndani yangu. Hey, hey, siwezi wazuia, oh no, kile wanachokisema, siwezi kuacha kutabasamu. Mungu wangu, kwa hiyo ninacheza, nadhani napasuka kwa furaha. Sasa siwezi vumilia tena, siwezi kukaa kimya, nataka kucheza cheza, na hisi jinsi inavyotokea ndani yangu. Siwezi kukaa kimya, nataka kuruka ruka, moyo wangu nafurahia mbele yako, nahisi jinsi inavyotokea ndani yangu. Cheza cheza, usikae chini, cheza cheza, tikisa mwili wako. Cheza cheza, usikae chini, cheza cheza, tikisa mwili wako. Siwezi kukaa kimya, nataka kucheza cheza, na hisi jinsi inavyotokea ndani yangu. Siwezi kukaa kimya, nataka kuruka ruka, moyo wangu nafurahia mbele yako. Siwezi kukaa kimya, nataka kucheza cheza, na hisi jinsi inavyotokea ndani yangu. Siwezi kukaa kimya, nataka kuruka ruka, moyo wangu nafurahia mbele yako, nahisi jinsi inavyotokea ndani yangu. Moyo wangu nafurahia mbele yako, nahisi jinsi inavyotokea ndani yangu.
Aha, sasa Filipe nimeandaa. Nimechukua mafuta, Nimechukua na balbu, nimechukua na taa ili tuweze kuweka pamoja. Na hii taa haitaweza kuwaka kwa sababu mafuta yameisha kabisa. Kwa hiyo nitaenda kuchukua mafuta haya, nitaweka kwenye taa.
Lakini hiyo sio taa ya mafuta.
Nitaweka sasa.
Hivi ndivyo taa ya mafuta inavyokuwa. Hii hapa ndio unaweza ukaweka mafuta ikawaka, sio hiyo.
Ah, sawa. Nimechafuka. Unaweza kuweka kwenye mkono wangu ili niweze kuweka mafuta sasa. Niweke hapa. Sasa nitaenda kuweka mafuta haya. Ni sawa?
Ndiyo, ni sawa.
Sawa. Sasa tutaenda kuwaona watoto waandishi wa habari na fikiri watafanya zaidi kuliko hata mimi.
Leo tumejifunza kuhusu Wanawali Kumi na jinsi ilivyo muhimu kuwa na uhusiano na Mungu. Je, ni kwa nini ni muhimu kuwa na uhusiano na Mungu?
Ni muhimu kwa sababu mi naamini katika maisha yangu bila Mungu siwezi jambo lolote. Na ukiwa na uhusiano wa karibu na Mungu, hata ukiwa una uhitaji wa jambo lolote ni rahisi kukujibu kwa sababu tunaamini kuhusu yeye.
Asante.
Wow. Nimefurahi sana kusikia haya, kuwa na uhusiano na Mungu. Hiyo ni nzuri sana. Nimefurahi kuwasikiliza watu. Filipi, we na wengine, nina swali kwa ajili yenu. Ulishawahi kumwona huyu hapa?
Ndiyo.
Vipi wewe? Umewahi kumwona huyu? Anaitwa nani?
Mfalme Sfarius.
Ndiyo, ni mfalme wa Sweden. Vizuri sana. Ni Karl wa 16. Je, umewahi hata kukutana naye?
Hapana.
Hapana. Unajua ana watoto wangapi?
Watatu.
Ndiyo, watatu. Na sasa swali kubwa, kuna yeyote anayemjua mfalme? Ndio, mshawahi muona?
Hapana.
Hapana.
Je, wewe unamjua?
Hapana, sijawahi. Namuona kwenye TV wakati mwingine, nasikia vitu lakini sijawahi kumuona. Lakini nilikutana na mtu ambaye alikutana naye, akampa barua. Paulo, unamkumbuka? Alikutana na mfalme. Lakini Yesu ni bora, wote tunaweza kukutana naye wakati wowote. Biblia inasema hivyo. Kuwa karibu na Mungu, unakuwa karibu na yeye pia. Nilipokuwa na miaka 16, nilikuwa ilikuwa hivi, mtu mmoja, ngoja kueleze. Ilikuwa hivi, mtu mmoja alinifundisha kama unamwamini Mungu na ukasema hayo yote kwa mdomo wako kwamba unamwamini Mungu utamwona. Biblia inasema hivyo. Halafu nikamwamini, ndio. Nitamwamini Mungu, nitamwamini kwa maisha yangu yote kama vile Daudi alivyosema kwenye Biblia, alinijua tangu tumboni kwa mama yangu. Halafu nikasema tena nitamwamini Mungu. Tangu siku hiyo nikajua nimeokolewa, na ilikuwa pamoja na Yesu. Na sasa nawaza tukiwa tumekaa hapa simi pamoja na wewe na watoto walioko nyumbani, tunaweza tukamwomba Mungu tukiwa pamoja. Na wewe ukiwa uko nyumbani tunaweza tukaomba pamoja na tukamwomba Mungu wetu na akatusikiliza pamoja. Si ndio watoto wazuri? Tukae wote pamoja, tuombe na tuamini yeye atafanya. Labda unaweza kumshirikisha mama na baba au na rafiki yako. Sasa utaenda kunyanyua mikono yako juu namna hii. Nyanyua, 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 nyanyua. Weka mkono wako juu, huo mmoja weka juu na mwingine, afu tutafika pamoja. Nitakuombea kwanza, alafu utafuata nyuma yangu. Tuombe na tuamini yeye atafanya. Yesu, asante kwa sababu nimeokolewa na wewe. Na ulichukua dhambi zangu kwa ajili yangu. Yesu, naomba kuwa rafiki yako. Na najua unapenda kuwa rafiki yangu pia. Na nashukuru utakuwa pamoja na mimi. Amen. Hivyo ndivyo ilivyo rahisi kuomba na halafu unakuwa rafiki wa Yesu kwa maisha yako yote. Sasa tunaweza kusema kwa heri kwa kila mmoja. Kwa heri na kwa siku na siku njema, tutaonana. Sasa nitaimba. Nitaimba.